MZEE WA JAMBIA, mambo vipi?
Bwana shwari, Tuko vizuri.
Kama kawa. Bwana, chama lako kwanza JKT leo limekufurahisha, maanake limeweza kupata mabao 2-0 baada ya muda mrefu sana kupata sare nyingi, kupoteza mchezo.
No.
Vipi katika mchezo wa leo, umeridhika na performance ya timu yako?
Of course performance ilivutia na kwa namna ambavyo JKT tumecheza tulistahili kupata alama tatu. Tulikuwa aggressive sana bila mpira, na leo changamoto ambayo mara nyingi huwa tunakuwa nayo JKT tumeimaliza. Kwa maana changamoto kubwa ya JKT season hii ni kuweka mpira kwenye wavu. Ukiangalia matokeo ambayo ni maarufu sana kwa JKT msimu huu ni matokeo ya suluhu, sio? Ya, kwa hiyo leo tumeweka mpira kwenye wavu na maana yake ni kwamba tumeondoka na alama tatu, na kwa namna ambavyo msimamo wa ligi ulivyo, ukishinda mechi moja tu unahama, sio? Unasogea kabisa kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia msimamo kwa sasa hivi JKT wamechumpa nafikiri mpaka kwenye nafasi ya saba ya sita na pointi 23. Ya, kwa hiyo nafikiri tuko kwenye malengo ambayo tuko tumeyaweka msimu huu.
Watu wengi wanaamini kama uwepo wa John Bocco leo pale mbele, maanake mikimbio yake ile, uzoefu wake, mabeki wengi walikuwa wanaogopa labda kupanda, imesaidia au imechangia pengine leo kuondoka na alama tatu.
Ya, John Bocco ni status yake kwenye mpira wa nchi hii nafikiri haina introduction. Kila mtu anamjua John Bocco ni nani na shughuli ya John Bocco inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri hata naweza nikasema bila wasiwasi kwamba mechi nyingi ambazo JKT tumetoka suluhu msimu huu ni kwa sababu pia tumekuwa tunamkosa John Bocco kwa sababu ya majeraha ambayo amekuwa akikutana nayo, lakini unaweza kuona once akiwa kiwanjani mchango wake ambao anaweza kuweka kwenye timu, impact yake ndo kama hii ambavyo unaweza kuiona. Kwa hiyo nafikiri cha kuomba niendelee kuwa na afya njema. Kama ataendelea kuwa hivi, nafikiri JKT itaweza kumaliza kwenye nafasi za juu, kwa sababu ukiangalia timu yote kwa ujumla ina balance nzuri. Ukiangalia kuanzia nyuma huna shida, huna wasiwasi na ukuta wa Captain Edson Katanga pamoja na William Willo Nangu, unaelewa. Ukiangalia kwenye midfield wako pale kina Manka Edo, kina Dilunga, sio kina Machezo, unaweza kuona leo ameweza kufunga. Kwa hiyo John Bocco akiwa yuko kwenye kikosi, timu inaleta uwiano ambao uko vizuri. Kwa hiyo tunamwombea afya amalize msimu ili JKT imalize kwenye malengo ambayo waliweka msimu huu.
MZEE WA JAMBIA, jana ulifanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo mkubwa hapa, Young Africans akiwapokea Singida Big Stars na wakifanikiwa kushinda kwa mabao 2-1. Lakini asubuhi mapema ulitoa tathmini yako ukisema vitu vitatu vya lazima: kifo, kulipa kodi kama umefikisha miaka 18 na Young Africans kumfunga Singida Big Stars. Ulimaanisha nini pale?
Nilimaanisha kwamba kama ilivyo, sio kwamba kwenye maisha yetu kuna vitu vitatu ambavyo ni vya lazima kutokea. Kitu cha kwanza cha lazima ni kifo. Kila nafsi itaonja umauti, sio? Kitu cha pili ni kulipa kodi. Kama umefikia umri wa miaka 18 plus, maanake kulipa kodi ni lazima. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha lazima kutokea kwenye maisha yetu na mpira wetu wa Kitanzania ni Yanga kumfunga Singida. Hiyo nilizungumza kabla ya mechi na baada ya mechi kila mtu nafikiri ameona kile ambacho kimetokea. Kipindi cha kwanza tu mechi nafikiri ilikuwa imekwisha kumalizika. Yanga wameshapata kile ambacho tulitegemea kama watakipata kwenye mechi. So mechi ikawa imemalizika kwenye mazingira hayo. Lakini nafikiri matokeo hakunishangaza. Ambacho kimenishangaza sana ni mabadiliko ya kikosi ambayo Singida wameyafanya kwenye mechi ya jana. Iko nafikiri kimenisurprise mimi na kimewasurprise Watanzania wengi.
Wenyewe wanasema ni game plan.
Mabadiliko ya wachezaji 8 kutoka kwenye kikosi ambacho kilishinda mechi dhidi ya JKT Tanzania. Unajua mabadiliko ya watu 8 unaweza kidogo usiwe na wasiwasi, yani ule wasiwasi ukapungua Kama mechi ya nyuma yake Singida Black Stars walikuwa labda wamefungwa, wamepoteza mechi, sio? Lakini mechi iliyopita Singida walishinda, walimfunga JKT bao 1-0. Alafu mechi inayofuata ambayo ilikuwa ni mechi ya Yanga, wanafanya mabadiliko ya wachezaji nane, na kwenye hao wachezaji nane unajumuisha pia kubadilisha nafasi za asilia za baadhi ya wachezaji. Hapa namzungumzia mchezaji kama Morris Chukwu. Morris Chukwu tangu huko alikotoka amekuja kwenye mpira wa Tanzania, tumemuona tangu alivyokuwa Ihefu, amekuja Singida Black Stars yeye anacheza ni central midfield, si ndio? Lakini kwenye mechi ya jana amecheza yeye kama ni center back, si ndio? Na hiyo ungeweza kuielewa kama labda Black Stars kwenye timu kungekuwa na timu inakabiliwa na majeraha, si ndio? Kama ambavyo kulikuwa na mechi fulani hivi ya Yanga na nafikiri na Tabora, si ndio? Baada ya kuwa Baka Jobu wanakosekana, mechi ile walianza na Azizi Andambwile nyuma, Azizi akaumia, Aucho akasogea nyuma, then unaweza ukaelewa hayo mazingira, lakini haikuwa hivyo jana kwa Singida Black Stars. Jana ambacho unakiona, unamuona Kennedy Wilson yupo, Manyama yupo, Anthony Trabita yupo, si ndio? Lakini Singida wameamua kuanza na kiungo wakati kwenye center back, na mara tu baada ya kuonekana matokeo yamepatikana, Chukwu alitoka, Trabita akaingia kwenye second half. So umeelewa? Kwa hiyo ni mabadiliko ya kikosi ambayo yana wasiwasi mkubwa na viashiria vya wazi vya upangaji wa matokeo. So umeelewa? So ambacho sisi kama wadau, si ndio, ambacho tunaziomba mamlaka, si ndio? Haya ni mabadiliko ambayo yanashawishi uchunguzi kuweza kufanyika, kwa sababu sio mabadiliko ya kawaida. So umeelewa? Sio mabadiliko ya kawaida na ambacho wamekifanya, lakini wakati mwingine kwa sababu ya dhana ya ushabiki unaona tu watu wanatetea, Unaona tu watu wanatetea, lakini niseme hii ni issue ambayo haitaki kuingiza sana ushabiki, kwa sababu wote sisi tunaopenda mpira wa miguu. Yaani wewe usishabikie kile ambacho kimetokea jana kwa sababu kimeinufaisha au kinaifavor timu yako, si ndio? Leo hii tunafurahia product ya ligi kuu kuwa inasemwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Hizo sifa zikija haziji tu kwa sababu ya Simba, haziji tu kwa sababu ya Yanga, zinakuja kwa entire league, si ndio? Mpaka JKT Tanzania hizo sifa zinafika kwa ligi kuwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, si ndio? Sisi kama wadau tunao wajibu wa kulinda hii brandi ya ligi. Wote ni mashahidi, tunafahamu ligi ilikotoka, si ndio? Ilipo na inakoelekea. Umeelewa? Tutakwenda kuiporomosha hii ligi. Hapa tulipo tunayo nafasi ya kuzungumza, si ndio? Na kuokoa ligi yetu kurudi huko ambako ilitoka. Umeelewa? Tuna wajibu wa kulinda na kuitetea hii brandi ya ligi. Kitu ambacho kimefanyika jana, kuna viashiria vya wazi vya upangaji wa matokeo. Mamlaka zipo, TAKUKURU wapo. Tunawaomba, katika hali ya kawaida ni haiwezekani, haiwezekani. Jana nilitoa lineup tatu. Sawa. Wakati Black Stars hiyo ni kutaka kuonyesha kikosi bora cha Singida Black Stars ni kipi. Si ndio? Nimetoa lineup ya wakati Singida anacheza na Azam. Nimetoa lineup wakati Singida anacheza na Simba. You understand? Kikosi bora cha Singida tunakifahamu. Kwa hiyo kwa sasa inawezekana bado kanuni zetu hazisemi vizuri kuhusiana na hili jambo. Nimetoa mfano, imesha kutokea nchini England. Kocha wa Wolverhampton Wanderers Mickey McCarthy alisababisha Wolves kupigwa faini ya paundi 25,000. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati Wolves wamecheza dhidi ya Spurs walishinda kwa bao 1-0. Mechi inayofuata Wolves walikuwa wanakwenda Old Trafford kwenda kucheza dhidi ya Man United.
Kocha akafanya mabadiliko ya wachezaji 10. Wolves akachukua tatu, akafunga goli tatu. Si ndio? Baada hapo Wolves walikuwa wanakwenda kucheza dhidi ya Burnley. Kocha akarudisha wachezaji 9 kwenye wale ambao aliwapumzisha kwenye mechi na Man U. Wolves akashinda bao 2-0. Watu walistaki, Wolves wakachunguzwa, wakapigwa fine ya paundi 25,000. Sio? Kwa hiyo inawezekana kwa sasa kanuni zetu ziko wazi. Labda kwa msimu ujao ni vitu ambavyo tunaweza tukaviingiza kwenye kanuni, lakini watu kama TAKUKURU hivi vya sheria mbona viko wazi sana? Waingie wachunguze. Tuna wajibu wa kuitetea na kuilinda brand ya ligi yetu hapa ambako imefika. Yeah.
Ndio. La mwisho tumalizie na hili. Tumetoka kwenye mkutano wa waandishi wa habari wazee wa Yanga.
Oh.
Wazee wa Yanga bwana, kubwa labda nikisummarize kwa maneno machache, wanasema especially wewe Jemedari Saidi kwamba kama mnaifavor zaidi Simba na kuiwekea propaganda zaidi Young Africans.
No.
Nyinyi, wewe mwenyewe uko hapa, labda unasemaje?
Ndio maana nimesema pale mwanzo, nimesema hili jambo tukilisema wachambuzi, nimefuatilia vyombo vingi vya habari, wachambuzi wengi hili swala wamelizungumza, si ndio? Sasa wachambuzi wote ni wa Simba, is it? Kwa sababu sio mimi Oruma au Jemedari peke yake ambao wamezungumza ili jambo. Wachambuzi almost wamelizungumza wote ili jambo. Kwa hiyo wachambuzi wote ni wachambuzi wa Simba. Ndio maana nasema tena tusiweke ushabiki kwenye hili jambo. Yaani usitetee kwa sababu timu yako ndio imenufaika. Tuna wajibu wa kuulinda mpira wetu. Tuna wajibu wa kuilinda brandi ya ligi yetu. Hii ligi yetu ikiporomoka, ikishuka tena, ambao tutapata athari ni sisi wenyewe. Tusiweke ushabiki kwenye hili jambo. Hili jambo halihitaji ushabiki. Kitu ambacho kimefanyika jana ni kitu cha wazi, kila mtu ameona. Na hata hao ambao wamefanya wanajua ni kitu gani ambacho wamekifanya. Kwa hiyo tuilinde ligi, tusiweke ushabiki kwenye hili. Hakuna anayesema kwa sababu anaifavor Simba. Tunasema kwa maslahi mapana ya mpira wa kwetu. Huu ni mpira wetu. Sio mpira wa Simba, sio mpira wa Azam, sio mpira wa Namungo. Huu ni mpira wetu. Mambo yakiharibika yanaharibika kwa watu wote. Yeah.
Dube unamuona kuchukua MVP, safari yake ndio imeanza rasmi, unaweza kusema unamuona kwenye safari ya MVP Prince Dube?
Why not? Anaweza kapata MVP Dube. Sio? Shida ni kwamba watu wanachanganya vitu. Mimi nimezungumza mara nyingi kwamba Dube sio mfungaji mzuri wa magoli, sio? Umeelewa? Lakini haimaanishi Dube ni mchezaji mbaya. Dube ni mchezaji mzuri sana. Umeelewa? Lakini Dube, hii ni statistically, kwa takwimu ambazo tunazo, Dube sio mfungaji mzuri wa magoli. Misimu yake minne yuko na Azam FC amefunga magoli 34. Wastani wa goli 8 kwa kila msimu. Sasa hizi ni takwimu za mshambuliaji wa timu inayopigana kuepuka kushuka daraja. Sio mshambuliaji wa timu inayopambania kuchukua ubingwa au kufika robo finali ya CAF Champions League. Unakumbuka wakati Dube anahusishwa kuja Yanga, unakumbuka Aziz Ki alisemaje? Alisema msimu huu mashabiki mtanisamehe kwenye issue ya kufunga magoli. Kwa nini? Tumeleta mwenye shughuli yake ambaye ni Dube, huyu ndo mwenye shughuli ya kufunga magoli. Umeelewa? Lakini Aziz alikuwa hajui sisi ndo tumeishi na Dube misimu minne hapa. Na sasa hivi unajua inakwenda sana kwenye kamera, si ndio? Kwa sababu Dube yuko Yanga. Lakini hata wakati yuko Azam, Dube alikuwa anakosa magoli. Kwa hiyo Dube tu sio mfungaji mzuri wa magoli, lakini Dube ni mchezaji mzuri. So kwa maana swali lako kwamba anaweza kuwa MVP, yes, anaweza kuwa MVP. Sasa hivi ana goli ngapi? 9.
9.
Ana goli 9, nafikiri assist 7, contribution na goli 16.
Assist 7.
So why not asiwe MVP? Ana uwezo wa kuwa MVP.
Shukrani.
Yeah.